Ishu ni kwamba leo tunakwambia ni stori kutoka mtaani kwako, na tunachokizungumza leo kinakuhusu wewe Ibrahim Ajibu. Tunasikia kuna tetesi kwamba una mpango wa kwenda kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa tunataka kupata maoni ya wadau mbalimbali mtaani kwako, wanalizungumziaje suala hili? Je, wako tayari kukukabili, kukuona ndani ya klabu ya Msimbazi na kutoka katika klabu yako ya Jangwani? Lakini mimi ni nahodha wako Mbwatukaji Ali Doni, na nyuma ya kamera si mwingine ni Chuchu Msham. Kwa pamoja tunakwambia karibu tuwe wote pamoja.
Of course hiyo ni tetesi ambayo mtaani watu wengi wanazungumzia, watu wa soka wanazungumzia, na pia tumesikia kwamba mkubwa wetu Mo anampenda Ibrahim Ajibu, kwa hiyo anatamani awepo pale. Lakini kwa upande wangu binafsi sidhani kama Ibrahim Ajibu akirudi Simba atakuwa na uwezo wa kupata nafasi pale.
Mimi Yanga damu damu kweli kweli. Haiwezekani kwa sababu pale kuna wachezaji wengi, mbona pale wanaona nini?
Atakuwa kama Salamba tu, analambalamba.
Sasa Salamba na Ajibu mzuri na kwanza mpira wa Salamba na Ajibu na mpira mzuri kuliko Salamba, lakini Salamba mbona anacheza? Wanasema kwamba yule ataweza kusuia benchi. Sio anacheza.
Tuachanie na hapo sasa, tumpeleke sasa kwenye namba yake ambayo alikuwa anacheza namba 7. Ndo mama kama umetekenya vile. Umu ametoka Okwe anaingia Chama pembeni. Unaona fi kuna mtu pale. Ile michuzi yake anaoneaga watoto. Wewe angalia Simba na Yanga zote uone kama Ajibu anaonekana. Umeona? Sasa ukisema umlete kwenye upande wa Meddie Kagere, wewe mwenyewe unamjua jamaa ule anaitwa Terminator. Mzee wa jicho moja. Yaani ukikaa vibaya tu anakuchungulia.
Sidhani kama ataenda Simba.
Unafikiri kwa nini hawezi kwenda?
Japo mpira pesa, sidhani kama ataenda Simba kwa sababu pale atacheza namba ya nani kwa mfano?
Ibrahim Ajibu ni mtoto wa nyumbani pale Msimbazi. Yaani kiujumla akirudi ina maana mtoto alikimbia nyumbani, lakini sasa hivi karudi kuomba msamaha. Ina maana akifika baba ana jukumu moja la kumsamehe mwanae na atabaki pale kufanya kazi. Umeona Simba sasa hivi ina kasi kubwa kwa kiasi kwamba hata yeye akija inabidi afanye kazi ngumu aweze kucheza katika klabu ya Simba.
Patrick Aussems sidhani kama atampa nafasi Ibrahim Ajibu acheze. Unajua Mo anaweza akampenda Ibrahim Ajibu, lakini mwalimu akaona katika zile practical zake anazozifanya au katika ule mfumo ambaye anautumia Ibrahim Ajibu afiti.
Yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Mimi siwezi nikamshauri kitu chochote kwa sababu unajua ushauri unaweza kumshauri kama vile, kwa sababu yeye mwenyewe kama kaamua kutoka Simba kaja Yanga, ina maana hajashawishiwa na mtu, na katoka tena Yanga anaenda Simba, ina maana hajashawishiwa na mtu. Kwa hiyo huwezi kumshauri kitu chochote.
Lakini Ibrahim Ajibu ni mchezaji mzuri sana sana. Mimi mwenyewe namu appreciate kwamba ni mchezaji ambaye anaonyesha kiwango, lakini sasa anatakiwa afanye mazoezi sana na pia ili aweze kurudi katika klabu yetu sisi Simba Sports Club, anatakiwa pia afanye mazoezi ya kutosha na awe ana juhudi. So ile kwamba umeshafika pale sasa wewe Ajibu unajiona wewe, kwa sababu Simba sisi tuna uwezo wa kumweka Kagere benchi kama akileta Tantalila.
Naam, Ibrahim Ajibu, hii ni yako. Sikia kutoka kwa wadau wanakuambia kwamba inabidi ufanye mazoezi mazuri zaidi ili kuweza kuhimili mikiki mikiki ndani ya klabu ya Msimbazi, Simba Sports Club. Lakini kubwa zaidi inabidi ujitathmini pia, unaweza ukamweka benchi Emmanuel Okwi au unaweza ukashindana msuri na Meddie Kagere mzee wa Terminator kama anavyosema mdau. Umesema unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Kelvin Roland, unaweza ukanitafuta pia Instagram kick_tz.
Kwa timu ya Yanga inavyokwenda sasa hivi unafikiri inaweza ikachukua ubingwa?
Ubingwa unaweza kuchukuliwa.
Kipi kinachokupa imani na kati kuna mnyama huko?
Mnyama huyo na yeye anacheza mechi kama tunavyocheza sisi. Kwa nadhani anavyoshinda shinda juzi sikapigwa na Kagera. Kwa nadhani zote anaweza kushinda. Hiyo anashinda, mfano kama hapa anashinda na zingine anaweza akafungwa vile vile.
Kipolo cha Kagera kilichacha.
Kimechacha na vipo vingine ambavyo vitachacha zaidi ya hiki hapa.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, hii ni story kutoka mtaani kwako, na leo tulikuwa naye mzee wetu anaitwa
Bwana Mohamed Mbonde.
shabiki lialia wa Yanga Sports Club. Tunasema kwa pamoja mpaka mida mingine tena. Mimi ni nahodha wako Mbwatukaji Ali Doni, bibie pale Somu Mshamu nyuma ya kamera. Kwa pamoja tunakwambia respect sana. Asante sana mzee wangu.
Haya, asante.
Kila la heri.
Haya, asante.
Endelea kusikiliza mnyama anavyofanya mambo yake.
Huyu anataka kutandika. Huyu sio wana kwanza hawa wanabebwa tu. Sasa faulu ile pale penalty wanasema faulu. Lakini zinataka fungwa wanasema offside. Sasa offside ya nini wakati mtu kataa kwa nani? Hawa na maana wanabebwa.
Wewe unakubaliana eh?
Na ndio maana hapa wameweka vipolo vingi. Na maana kwanza wananunua mechi sasa hivi.
Wewe una ushahidi gani Simba wananunua vipolo, wananunua mechi?
Wananunua mechi, si ndio kama hivyo unavyoona?